Haijalishi wewe ni nani, ni kabila gani, unatokea sehemu gani, bila shaka unaishi katika maisha ambayo umezungukwa na watu wa aina mbalimbali. Kwa sababu macho yetu ya nyama na damu hayawezi kutazama katika ulimwengu wa kiroho, ni ngumu sana kuweza kuwajua ni binadamu wapi wazuri na binadamu wapi wabaya. Kwa sababu hiyo, wapo baadhi ya watu ambao tunawaamini katika maisha yetu, lakini ni wabaya wetu na hatujui, kwa sababu wanapambana na sisi katika ulimwengu wa kiroho, na wakati mwingine wanafanikiwa kuyazuia na kuyarudisha nyuma mafanikio yetu. Hatuwezi kupambana nao katika ulimwengu wa kimwili, kwani ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho ni vitu viwili tofauti kabisa. Unaweza ukawa na nguvu nyingi katika ulimwengu wa kimwili, lakini katika ulimwengu wa kiroho ukawa mdhaifu kupita kiasi. Hivyo, kwa kuwa wanapambana na wewe katika ulimwengu wa kiroho, zipo namna ambazo unaweza kuzifanya ili uweze kupambana nao katika ulimwengu wa kiroho. Inawezekana ukawa haujanielewa ninamaanisha nini ninapozungumza ulimwengu wa kiroho, kwa sababu nipo hapa kwa ajili yako, nitakueleza kila kitu. Ninapozungumza ulimwengu wa kiroho, ninamaanisha ulimwengu ambao macho yako ya kawaida hayawezi kutazama. Kwa mfano, mtu anaporoga biashara yako, hapo amekupiga kwa kutumia ulimwengu wa kiroho. Mtu anapokutupia majini yakaanza kukutesa na kukunyima furaha ya maisha yako, hapo amekupiga vita katika ulimwengu wa kiroho. Na ndiyo maana nikasema hata ukiwa na nguvu ya mwili, unanyenyua vyuma na unaweza kunyenyua vitu vizito, bado hauwezi kupambana na watu walio katika ulimwengu wa kiroho ikiwa wanapigana na wewe. Ili uweze kuwashinda, ni lazima na wewe uingie katika vita ya ulimwengu wa kiroho. Ninaamini mpaka hapo kuna mwanga fulani ambao tayari umeupata kuhusiana na ulimwengu wa kiroho. Ndani ya video hii nitakwenda kukwambia ni kwa namna gani unaweza kuurudisha uchawi uliorushiwa na wabaya wako uwarudie na kuathiri wenyewe. Nitakuambia njia mbili. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kuendelea kujifunza kuhusiana na hili, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Njia ya kwanza ya kurudisha uchawi na ushirikina kwa wabaya wako ni kwa kutumia karatasi nyeupe, kioo, chumvi, vitunguu saumu pamoja na mshumaa mweusi. Ni kwa namna gani unaweza kutumia vitu hivi ili kurudisha uchawi kwa wale waliokutupia? Jambo la kwanza, hakikisha sehemu yako inakuwa safi. Jambo la pili, chukua karatasi nyeupe ambayo haina maandishi yoyote, iweke katika sehemu hiyo. Inaweza ikawa mezani au katika sakafu, inategemea wewe unatamani kufanya zoezi hilo katika sehemu gani. Jambo ambalo linafuata, hakikisha unaweka kioo chako juu ya karatasi nyeupe ambayo nimekutahadharisha haitakiwi kuwa na maandishi yoyote. Jambo linalofuata, tumia chumvi ya mawe kuzungushia pembezoni mwa kioo ambacho umekiweka juu ya karatasi yako nyeupe. Baada ya kuwa umeizungusha chumvi katika pande zote za kioo chako, hapa naomba niweke sawa. Inawezekana kioo chako ni cha duara, pembe tatu au pembe nne. Unaweza ukatumia kioo cha aina yoyote ile na kikaweza kufanya kazi. Namna ya kuweka chumvi: ikiwa kioo chako ni mstatiri au mraba au pembe tatu, hakikisha kuanzia pembe moja ya kioo chako mpaka pembe nyingine ya kioo chako kuna kimstari cha chumvi. Yani mwaga chumvi yako ni kama inaleta mstari ulionyoka kuanzia pembe moja mpaka pembe nyingine. Fanya hivyo kwa kuzunguka kioo chako chote, na kama ni duara fanya hivyo hivyo. Pembezoni mwa kioo chako zungushia chumvi ilete umbo kama la mduara kwa kufuata umbo la kioo chako. Ninaamini umeshanielewa ni kwa namna gani unavyotakiwa kuweka chumvi katika kioo chako. Hakikisha katikati ya kioo chako kuna nafasi ya kutosha.
Baada ya kumaliza zoezi hili la kuweka chumvi katika kioo chako, chukua vitunguu saumu, vinaweza kuwa vitatu au vinne, kisha viweke katika pembe za kioo chako. Kama kioo chako kina pembe nne, kuwa na vitunguu saumu vinne, kisha kila kitunguu kimoja kiweke katika pembe moja. Kama kioo ambacho unakitumia kina pembe tatu, tumia vitunguu saumu vitatu, viweke katika pembe tatu za vioo vyako. Na kama kioo chako ni cha duara, unaweza ukaweka vitunguu saumu katika idadi ambayo unaona inafaa. Baada ya kukamilisha zoezi lako la kuweka vitunguu saumu, hakikisha unatumia mshumaa mweusi. Unaweza ukajiuliza utaupataje mshumaa mweusi? Katika maduka mbalimbali ambayo yanauza vitu vya asili, ikiwa ni pamoja na tiba mbadala, hayo ni maeneo ambayo unaweza ukapata mishumaa mbalimbali kwa ajili ya matibabu. Hivyo utakapotembelea katika maeneo hayo, kaulizie mshumaa mweusi. Muuzaji atakupa mshumaa mweusi. Utumie mshumaa mweusi kuweka katikati ya kioo chako ambacho umekigeuzia juu. Hapa ninaomba nieleweke vizuri. Kioo ambacho unakitumia kwa ajili ya zoezi hili, hakikisha umekigeuzia upande wa juu, usikigeuzie chini. Yani ile sehemu ambayo unaitumia kwa ajili ya kujiona, igeuzie upande wa juu. Kisha mshumaa wako uweke katikati ya kioo hicho. Baada ya kukamilisha zoezi la kuuweka mshumaa wako juu ya kioo ambacho umekiandaa, uwashe. Kiberiti ambacho unatakiwa kukitumia kuuwasha mshumaa wako ni kiberiti cha aina yoyote. Mshumaa wako utakaposhika moto, anza kutamka maneno kwa kunuia. Hakikisha maneno ambayo unayatamka, unayatamka kwa imani, kwa kadri unavyotaka iwe. Kama umetupiwa uchawi katika sehemu yako ya biashara ama nyumbani kwako na unahitaji kuuzuia na kuurudisha kwa wale waliokutumia, ili chochote ambacho walitaka kitokee kwako kikatokee kwao, zungumza maneno yanayohusiana na jambo hilo. Zungumza huku mshumaa ukiendelea kuwaka, na zoezi hili unatakiwa kulifanya kwa muda wa dakika 10 mpaka dakika 15. Utakapomaliza kuzungumza kwa imani, hakikisha hauuzimi mshumaa hata kama umewahi kumaliza mazungumzo yako kabla ya mshumaa kuisha. Uache mshumaa uendelee kuwaka katika sehemu hiyo mpaka utakapoisha. Mshumaa utakapoisha, hakikisha unakusanya mabaki ya mshumaa, chumvi na vitunguu ambavyo vilikuwa juu ya kioo hicho na kuvifunga katika karatasi ambayo uliitumia kutamka maneno yale. Kisha chukua karatasi yako pamoja na chochote ambacho ulikitumia, vihifadhi kwa muda wa wiki moja katika sehemu ambayo hakuna mtu yeyote anayeweza kuona. Baada ya kuvihifadhi vitu hivyo katika sehemu hiyo, nenda kavitupe jalalani. Narudia tena, kavitupe jalalani. Utakapoweza kukamilisha zoezi hili kwa ufasaha, yeyote ambaye alikufanyia ubaya, ubaya utamrudia yeye. Njia ya pili ni kuurudisha uchawi kwa wabaya wako kwa kutumia positive energy. Kama ambavyo nimekuwa nikizungumza mara nyingi katika video zangu nyingi, ulimwengu umetawaliwa na nguvu mbili. Nguvu ya kwanza ni positive energy na nguvu ya pili ni negative energy. Mara nyingi wachawi hutumia negative energy kwa ajili ya kuwazuru watu wengine, lakini watu wa Mungu hutumia positive energy kwa ajili ya kujilinda dhidi ya mabaya yote ambayo yanaweza kutokea katika hii dunia. Lakini wakati mwingine positive energy inaweza ikafanya miujiza ya kuwaponya watu wenye matatizo mbalimbali katika hii dunia. Vivyo hivyo unaweza kujilinda na kuurudisha uchawi kwa waliokutumia kwa kuitumia nguvu hii ya positive energy. Kumbuka, positive energy ni nguvu ambayo hakuna nguvu yeyote inayoweza kuishinda. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kuwa nalo ili uweze kuitumia nguvu hii kwa ufasaha ni imani ya kweli kwa Mwenyezi Mungu. Watu wanaofanya ibada kila wakati, positive energy inakuwa kubwa katika maisha yao kuliko watu wasiofanya ibada. Watu wanaofunga na kumcha Mwenyezi Mungu kila wakati wanakuwa na positive energy kubwa kuliko watu wasiofanya ibada na kufunga. Hivyo, unapokuwa na imani ya kweli kwa Mwenyezi Mungu, hakuna chochote kinachoweza kukuzuru. Utakachotamka na ndicho kitakuwa. Hautahitaji chumvi ya mawe.
Kioo wala mshumaa mweusi, bali wewe kama ulivyo utaweza kumweleza Mwenyezi Mungu muda wowote ni hitaji gani ambalo unalihitaji katika maisha yako, na ndilo litakalokuwa. Mwenyezi Mungu yupo karibu sana na wanaomcha. Hivyo kama wewe unahitaji kuwarudishia uchawi wale wanaokutupia uchawi ili udhuru maisha yako, kuwa na positive energy, kuwa na imani ya kweli kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tu utakapofanya ibada na kuyakemea, yatarudi kwa wale wote waliokutumia. Mimi nashauri sana watu watumie positive energy, kwa sababu positive energy haina gharama, bali ni imani ya kweli kwa Muumba wako. Linatosha kabisa kukukinga dhidi ya mabaya yote na yakawarudia wabaya wako. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.